Akiwasilisha hotuba ya kuhitimisha shughuli za mkutano wa 13 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pinda ametoa wito kwa mikoa na halmashauri zote kufuatilia taratibu za kupata chakula kinachotolewa katika maeneo yenye ziada na kuhakikisha kuwa kinafika mapema kwenye maeneo kabla ya wananchi hawajaanza kulalamika.
Nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kuwahimiza wakulima hasa walio katika maeneo yenye chakula cha ziada kuhifadhi chakula cha kutosha kwa mahitaji ya kaya zao. Aidha, Wakala wa Taifa na Hifadhi ya Chakula wajipange vizuri kuhamisha chakula kutoka maeneo yenye ziada na kupeleka kwenye maeneo yaliyoainishwa kuwa na hali tete mara taarifa ya upungufu itakapotolewa. Mheshimiwa Spika, pamoja na juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha, natambua changamoto zilizopo katika ununuzi wa chakula kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Tambua kuwepo kwa madeni yanayotukabili kwenye ununuzi wa nafaka kwa ajili ya wakala yani NFRA.
Akizungumzia uwekezaji katika sekta ya korosho nchini, Mheshimiwa Pinda amesema Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kwa kushirikiana na shirika hodhi la mashirika ya umma CHC pamoja na wadau wengine linaandaa mapendekezo ya hatua za kuchukua dhidi ya wawekezaji walioshindwa kuendesha viwanda vya kubangua korosho kwa kuzingatia makubaliano yaliyofikiwa na serikali.
Serikali imefanya tathmini na kubaini kuwa wawekezaji wengi katika viwanda vya korosho vilivyobinafsishwa wameshindwa kutekeleza mikataba ya ubinafsishaji na viwanda hivyo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo ukosefu wa fedha za uendeshaji, ukosefu wa nishati ya uhakika na viwanda kutumia teknolojia zilizopitwa na wakati. Ili kukabiliana na hali hiyo, Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kwa kushirikiana na Shirika Hodhi la Mali za Mashirika ya Umma CHC pamoja na wadau wengine inaandaa mapendekezo ya hatua za kuchukua dhidi ya wawekezaji walioshindwa kuendeleza viwanda hivyo.
Kuhusu utekelezaji wa mradi wa bomba la gesi asili toka mkoani Mtwara hadi jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Pinda ameliambia Bunge kuwa zaidi ya kilomita 124.3 zimeshaunganishwa na sasa serikali inaandaa mpango mkakati wa miaka 5 wa utekelezaji wa sera pamoja na kutayarisha rasimu ya sera ya gesi.
Katika kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa na kuleta manufaa kwa nchi yetu, ninayo furaha kulijulisha Bunge lako tukufu kuwa serikali ilipitisha sera ya gesi asilia tangu tarehe 10 Oktoba 2013. Utaratibu wa kuichapisha sera hiyo katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza unaendelea. Vile vile serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini imeandaa mpango mkakati wa miaka 5 wa utekelezaji wa sera ya gesi na imeanza kutayarisha rasimu ya sheria ya gesi. Ni matumaini yangu kwamba vitu vyote hivi vikikamilika, sekta ya gesi asilia itaimarika.
Aidha, mkutano wa 13 wa Bunge la Tanzania umeunda kamati ya wabunge watano kufuatilia tatizo la migogoro ya wakulima na wafugaji, ambapo watatakiwa kuwasilisha taarifa hiyo katika mkutano wa 14 ujao. Ni kukamilika kwa mkutano wa 13 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katika mkutano huu wa 13 kwa takriban siku 13 za mkutano huu bunge limeweza kupitisha miswada mbalimbali ikiwemo mswada wa sheria ya mabadiliko ya katiba. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.